Cheti alichokuwa anatumia hakikuwa cheti salama kwa lugha hiyo. Kilichoniuma zaidi, kafanya kazi muda mrefu sana na vyeo vilikuwa vinapanda katika taasisi hiyo ambayo singependa kutaja jina, lakini maskini ya Mungu anafikia wakati wa kutaka kupumzika, anakutana na vyeti feki. Mimi iliniumiza kwa kuwa ametumikia, amepanda cheo, amefanya kazi, alikuwa ni mtu ambaye anatetea karanga kweli kweli. Mimi naye tukikutana tunakutana kwa hoja kweli kweli, anajipanga. So wengine wanaropoka ropoka tu. Sasa siku hiyo ndo namwambia, bwana, usiku wa saa 8 nilifanya hivi. Akasema hebu tutembee. Tukaanza hospitali moja Magomeni, si ningependa kuitaja jina. Tukakutana na wataalamu. Nikasema bwana, sisi kuna ndugu yetu tumempima, tumepata mstari mmoja. Tumeona tuje kwa nyinyi wataalamu mtusaidie, mtu huyu ni positive au negative. Wataalamu wale haraka, mtu huyu negative. Hichi kipimo muhimu sana, sensitive nafikiri aliita ile lugha kama hiyo, muhimu sana, ikipita dakika 20 hakistahiki, lakini huyu nice kabisa negative. Nikaweka tiki, huyu hamna kitu. Nikamwambia umeona wasomi wenzako bwana. Tulikusanya wasomi wengi sana, 90, nafikiri nilifika kwenye 100. Wote walisema negative. Nikajifunza wasomi wengi Afrika hawana muda wa kusoma au kuchunguza kwa kina kile wanacholetewa. Nilijifunza kutoka hapo kwa kile ambacho nilichokiona. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ukiweka maji kinatakiwa ule mstari wenyewe walivyoandika, ikiwa haionyeshi kitu kimeharibika. Lakini wao siri yao kwenye kile kipimo kuna kama tuta. Lile tuta linafanya hii damu ikifika pale inagota, yani inakwama. Ikikwama kwa sababu ni nyekundu, inachora ule mstari, maana yake imeandika negative. Lakini ilitakiwa isiandike negative kwa sababu negative ni taarifa kuwa hichi kiko salama au huyu yuko salama. Ilitakiwa isiandike hivyo kwa sababu haina damu inayotambulisha au inaweza ikasema negative. Nikagundua kosa la pili, ilitakiwa isiandike chochote kwa sababu hakuna kilichoweka kichunguze. Nikagundua hilo. Lakini nilipokutana na mtu fulani mkubwa mkubwa hivi sana, anapenda kuvaa koti, tai na nini, ana vieti nzuri, mkubwa, si ningependa kutaja wasifu wake na nini, maki hawa wanakasirika sana wakitajwa vyeo vyao. Kwa hiyo hatuna lengo la kumuuzi bwana mkubwa huyu, lakini mkubwa. Nikamwambia kwa akili ya darasa la pili, tusipate la tatu, la nne, la tano mpaka la saba, huko tusiende mbali sana, tuishie darasa la kwanza, la pili. Nimekwenda sokoni au nimekwenda dukani nikanunua bidhaa, bidhaa ile ikawa ina alama tatu au muda wa kuharibika aina tatu, inakuwaje? Ni sahihi? Ni swali nimeuliza. Hata yule mtu mmoja anasema mimi napinga vipimo. Bwana, kuwa unafikiri, kuwa unasikiliza kwa kina. Si tunaeleza tunayoyatafuta, zile research zangu nazofanya.